Mtoto wangu mmoja wa kiroho alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi nzuri tu kubwa. Alafu yule bosi kila wiki, kila mwezi anachinja mbuzi. Akichinja mbuzi anakata vipande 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 vipande, anaweka package package package, anawaletea ofisini. Jamani, leo nimewaleteeni mbuzi. Nilisema hivi, hakunaga cha bure duniani, hakunaga cha bure. Ukiona mtu amekupa kitu cha bure, tazama nyuma ya pazia kuna nini. Na watu wengi wameuza nafsi zao kwenye haya maeneo. Elia alikataa akasema, sili cha mfalme. Kwa nini? Nataka kilicho bora. Kataa kujiungamanisha kwenye maagano ya watu ili upate kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Siku ya kwanza akanipigia simu, mama, uko ofisini? Nakuja. Akabeba ile package ya nyama akaileta. Na nyingine ilikuwa supu, wakati wanakunywa mimi nikasema nimefunga sikunywa. Tukaomba, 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 nyama ikazikwa. Mwezi uliofuata ikachinjwa nyingine. Hivi ni mjinga wa namna gani kila mwezi yeye achinje mbuzi? Kuna ujinga kweli wa namna hii? Mwisho wa yote yule binti alionekana mbaya sana ofisini. Kila shtaka likitokea linamhusu, kila ubaya. Tena wakati mwingine makosa yanatengenezwa ama yanafanyika wakati hayupo kazini. Hiyo nayo ndo niliichoka kabisa. Hakuwepo kwenye hiyo siku, alafu kuna jambo limefanyika, akasema fulani, bila shaka fulani ndo amefanya. Sijui kama unaielewa. Ukija kuangalia kwenye roster, nasema mami, niliangalia kwenye roster, mimi sikuwepo kazini. Na haikuwa vita nyepesi kwa yule dada, lakini aliendelea kunishirikisha hatua kwa hatua. Usikubali kujiungamanisha na madhabahu za watu kwa sababu ya vitu. Na mara nyingi vitu vimetupotezea vitu vilivyo bora. Na nimejifunza kitu, mtu akimtaka mtu rahisi kumkamata, anakukamata kwa kitu, especially chakula. Watu wengi tumeuza nafsi zetu kwa sababu ya vyakula ambavyo tunalishwa. Unashangaa mtu anaandaa lipati likubwa lina kila kitu, halafu halina kichwa, halina hata miguu. Nani auwe kuku zaidi ya 200? Awalisheni ninyi, awalishe Mungu? Hakuna ujinga wa namna hii. Lazima kuna sababu nyuma ya pazia. Wangapi wana macho ili waelewe haya? Wangapi wanaelewa ili wapone na jambo hili? Wangapi watatoka kama alivyotoka Elia akasema, chakula cha mezani kwa mfalme na Yezebeli sitakula. Kwa nini? Sitasujudu kwa miungu ya Ahab, sitasujudu. Mara ngapi umesujudu na ukapoteza vikubwa? Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Alipomaliza kumtambulisha Mungu kwamba ni nani, akasema na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu. Alafu akasema unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo ili wakurudie. Haleluya. Mara ngapi umemkosea Mungu kwa sababu ya dili? Tunaitaga dili. Ese, kuna dili nataka nikushirikishe. Unasahau kabisa kwamba umeokoka. Rafiki yangu, kuna dili nataka nikupe. Umeshafanya madili mangapi? Alipomaliza kuomba namna hiyo, Biblia inasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza kwanza sadaka, ukateketeza kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba na yale maji yaliyokuwamo kwenye mifereji. Alafu wale manabii wa Baali 400 Walipoona hayo, wote wakapiga magoti kusujudu. Kwa nini? Mungu wa Eliya awe ndiye Mungu. Ni swala la wakati. Haijalishi utapita kwenye magumu kiasi gani, lakini wakati wa Bwana ukifika wa kujidhihirisha, uwe na uhakika atashuka, atajidhihirisha. Anapojidhihirisha watu watajua kwamba yuko Mungu zaidi ya miungu anayestahili kuabudiwa duniani, lakini yuko mtumishi anayeitwa fulani ambaye amesababisha Mungu akajulikana. Inawezekana Mungu akashuka mahali paliposhindikana. Inawezekana Mungu akashuka ukimtengenezea mazingira. Inawezekana Mungu akashuka mahali ambapo uliona hapa sitavuka. Yeye yuko tayari kukusaidia ili ufike mahali ambako unatakiwa kufika, kwa sababu anajua unahitaji kilicho bora. Mpe nafasi. Eliya akampa nafasi na adui akapigwa mbele ya macho yake. Kwa nini? Sadaka. Maana baada ya hapo Biblia inasema Eliya akawaambia wakamateni wote. Wakawakamata namna hii. Eliya akawakamata akawaburura 450 kwenye kijito cha Kishoni. Biblia inasema akauaua huko. Usiogope, tunaye Mungu mwenye nguvu. Usiogope. Alimtoa Yesu awe sadaka. Kama alimtoa Yesu awe sadaka, uwe na uhakika anavyoniangalia, anavyokuangalia, anataka uvuke, anataka uvuke, anataka uvuke. Mimi nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama Yesu alitolewa sadaka na ile sadaka ikampiga shetani wazi wazi, si unalijua hiyo? Maana Biblia inasema alishuka kuzimu siku tatu, na zile siku tatu akayafungua kwanza makaburi ya wenye haki, lakini akampiga shetani. Alipomaliza kumpiga shetani, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Nini kilisaidia? Sadaka. Sadaka ni nani? Yesu mwenyewe alijitoa sadaka, na shetani akapigwa kwa sababu ya sadaka. Sadaka itafanya kila adui anayefanya ushindani na wewe apigwe mbele ya macho ya kwako. Kama Yesu alianza kushinda, uwe na uhakika sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jambo la pili, sijui kama nitayamaliza. Aha, Bwana asifiwe. Sadaka inaonyesha ama inatengeneza mahusiano ya kiimani. Kumbuka jambo la kwanza, sadaka inamfanya adui anapigwa mbele ya macho yako. Lakini jambo la pili, sadaka inatengeneza mahusiano ya kiimani kati ya mtoa sadaka na mpokea sadaka. Amen. Sadaka inatengeneza mahusiano ya kiimani kati ya mtoa sadaka na mpokea sadaka. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 na ule mstari wa 21. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na ule mstari wa 21. Biblia inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Sadaka inatengeneza mahusiano kati ya mtoa sadaka na mpokea sadaka. Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Nilikwambia hivi, sadaka ni tendo la kiimani kwa mtoa sadaka. Anamwamini Mungu asiyeonekana. Haleluya. Kwa hiyo unapoibeba sadaka ukaipeleka hiyo sadaka, uwe na uhakika umeweka hazina kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo moyo wako utakaa kwenye hazina ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapopita Sadaka ya Kaini. Haleluya. Maana yale yalikuwa mazao na hawa walikuwa wanyama. Kimsingi vyote vilikuwa ni vitu. Kwa hiyo kilichosema ni kile cha ndani. Mbele za Mungu, Kaini alionekana ni kile alichokitoa, lakini Habili akaonekana ni Habili. Biblia inasema Mungu akaikataa sadaka ya Habili. Kwa nini? Ya Kaini. Kwa nini? Moyo wa Kaini haukuonekana kwenye kiti cha Mungu. Alileta sadaka kama sadaka, lakini hakuleta moyo, hakutengeneza mahusiano. Mahali sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Jifunze kutoa sadaka kwa Mungu. Eti zinatumikaga na Mungu, zinafanya kazi za hapa hapa duniani. Kinachoenda kwa Mungu ni nini? Moyo wa mtu. Umenielewa? Kinachoenda mbele za Mungu ni moyo wako. Sadaka inabaki hapa kwa ajili ya kufanyia kazi za Mungu, ili ufalme wa Mungu uendelee kujengwa duniani. Kwa hiyo kadri utakavyotoa, kadri moyo wako utakavyotamani kumgusa Bwana, uwe na uhakika ndicho kitakachokwenda kwenye kiti cha Baba. Maana yeye ni roho, sio mwili. Kwa hiyo mahusiano yako yako rohoni, sio mwilini. Amen. Mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakuwepo. Namna unavyoutengeneza moyo wako wakati wa sadaka, hicho ndicho kitakachofika kwenye kiti cha Baba. Lakini nini kitakupeleka? Ile sadaka unaiweka kama alama ya kujiungamanisha na kiti cha Baba, halafu yeye anachukua moyo, anaiacha sadaka kwa ajili ya kazi za madhabahu. Umenielewa? Mwambie jirani yako usikosee. Muulize kwanza, umeshakosea mara ngapi? Bwana asifiwe. Si unajua tunakosea sana kwenye kutoa sadaka. Halafu unakuta mtu anaanza, yani kwa kweli kama ni sadaka za kupanda mbegu utapanda sana. Tunaelewana wapendwa? Utapanda mno usipoijua kweli. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana, basi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unatoa sadaka, hujaifahamu kweli kuhusu sadaka, unataka Mungu afanyeje? Kwa nini? Moyo haujafika kwake, yeye afanyeje? Na sheria anataka uone moyo kwa sababu ya ile sadaka uliyoitoa. Utatoa mno sadaka na bado hutakaa uyaone mabadiliko. Nimetoa sana sadaka, nimetoa sana, nimetoa, hili jambo limeng'ang'ania. Sawa, ulitoaje? Hata Kaini alitoa sadaka, hata Anania alitoa sadaka na mke wake Safira, lakini si walifia madhabahuni? Niliwaambia watu sehemu moja hivi, usipokuwa makini sadaka zinaweza zikaua. Unashangaa vitu vinakufa, vitu vinakufa, kumbe badala ya kuja kuchukua baraka kwenye madhabahu ulichota laana ukaondoka nayo, utafia madhabahuni. Kwani Kaini nani Anania alifia wapi? Si kwenye madhabahu. Kilichomuua nini? Si sadaka. Mwambie jirani yako usikosee, toa sadaka sawasawa na neno. Na ili utoe sadaka sawasawa na neno, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Huna neno, tutakudanganya sana. Si unajua mnatuamini sana watumishi, na sisi tumechukulia huo huo udhaifu kuwadanganyeni. Kristo apewe sifa. Tumetumia udhaifu wenu huo huo wa kuto kuijua kweli, tukawadanganya. Kwa unabakia kulalamika, nilitoa sadaka kwa mtumishi yuko Arusha, nilitoa sadaka kwa mtumishi yuko Mwanza, sioni kubadilika. Wewe umewapa.
Hiyo sadaka haijafika kwa Baba, kwa usiwalaumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, pokea hiyo. Mwambie kwa nguvu, pokea hiyo. Ikusaidie kusogea. Toa sadaka kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuangalie Waebrania. Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza. Haleluya. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Bwana asifiwe. Waraka kwa Waebrania sura ya 11, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Biblia inasema mbingu zikashuhudia ile sadaka. Kwa nini? Mungu anataka moyo unaotoa sadaka, sio sadaka inayotolewa. Jifunze kutoa sadaka sawa sawa na neno. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Alipotoa sadaka iliyo bora, mbingu, Kristo asifiwe, zikamshuhudia kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Nini maana ya kushuhudia? Unasema kitu unacho kifahamu, si ndio maana yake? Yaani niliona kile kitambaa kilikuwa chekundu kabisa. Bwana asifiwe. Alafu mwingine anakuambia hapana, kilichukua cha hapana, ni chekundu, nina uhakika. Nina uhakika ni chekundu, usinigeuze. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kushuhudia. Mungu alihakikisha kabisa ni kweli Habili ametoa sadaka. Biblia inasema ijapokuwa amekufa bado ananena mpaka leo. Kristo apewe sifa. Twende kwenye jambo la tatu haraka haraka. Bado nina dakika chache. Jambo la tatu haraka haraka. Kutoa sadaka ni kuonyesha imani kimatendo. Tulisema ni swala la kiimani, lakini sasa imani unaithibitishaje? Unapotoa sadaka ni kuithibitisha imani ulio nayo kwa huyo Mungu unayemwamini. Na ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji akikwambia nataka kuku wa kijani, iwe mvua liwe jua, lazima kuku wa kijani apatikane. Nasema hapo uongo? Hata rangi atapakwa ili awe wa kijani. Kwa nini? Imani kimatendo. Ndio maana wakati wa matambiko ya kwetu, kama ni ng'ombe zitachinjwa, haya nakwambia yale yaliyokuwa yanafanyika kwetu. Kama ni pombe za kutosha zitapikwa. Halafu wakati ngoma zinachezwa usiku, uzinzi wa kutosha. Hujui kwamba uzinzi na wenyewe ni sadaka. Kila aina ya Acha nimuonyeshe kwamba ninampenda, ninampenda. Na ndio maana Ibrahim alikokota mtoto kwenye madhabahu ya Moria ili akamteketeze kwa moto. Kwa nini? Imani kimatendo. Lazima yawepo matendo dhahiri yanayoonekana kwenye damu na nyama. Kwa yale yanatengeneza mahusiano kati ya nafsi yako na Mungu unayemwamini. Alipoambiwa mtoe Isaka mwanao wa pekee awe sadaka, hata Sara hakuambiwa. Maana angeambiwa Sara angeweka uzimbe, si unajua mtoto mwenyewe amezaliwa uzeeni, halafu leo uniambie unaenda kumchoma. Nilikwambia mwanzo, sadaka ya agano la kale ilikuwa ni kuteketeza kwa moto kabisa, majivu yatokee. Kwa hiyo, kwa sababu ya imani kimatendo, Ibrahimu hakujali, alisema lazima nimuonyeshe Mungu kwa matendo kwamba ninampenda. Akabeba Isaka. Angalia, alipofika mahali siku tatu mbele afike Moria, akawaambia wale watumishi hivi, nisubirini hapa. Na hapo alipata tu akili ya roho kwamba nikienda na hawa watanizuia, alafu imani yangu haitathibitika kwa Bwana. Nisubirini hapa, alafu mimi nitaenda na kijana tukatoe sadaka. Tukishamaliza kutoa sadaka, halafu nitawarudia. Alikataa uzimbe mbele yake. Imani kimatendo. Na unaona baada ya sadaka ya Ibrahim, Mungu anamtokea anasema, Ibrahim, nimeamini ya kwamba unanipenda, na kwa ajili hiyo utakuwa baba wa imani. Kilichomfanya awe baba wa imani, sadaka. Inaonyesha uhusiano wa imani kimatendo kati yako na Mungu unayemwamini. Nikupe mistari. Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Bwana asifiwe. Na Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 4. Bwana asifiwe. Nisome kwenye Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Biblia inasema, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sala zako ulizokuwa unaomba, lakini matendo yako ya sadaka alitoa wapi? Nako Biblia ikusema, lakini yale matendo yamefanya Mungu amekusikia. Na saa hii nenda mpaka mahali fulani, utamkuta Petro aje akusaidie kwa habari ya kuvuka mahali unataka kuvuka. Imani pasipo matendo imekufa, na matendo pasipo imani haina kazi. Uwe na uhakika, ili imani iwe na mashiko inahitaji matendo pia. Ukisema unaamini, Biblia inasema hata mapepo yanaamini tena yanatetemeka kabisa. Biblia inasema sehemu nyingine, ukiwa na imani pasipo matendo ni kama upepo unaovuma usiokuwa na kitu, au ni kama vile debe linalolia halina kitu. Uwe na uhakika, matendo yako ya sadaka ni njia mojawapo ya kuionyesha imani yako ulio nayo kwa Mungu uliyemwamini. Kwa nini? Kwa sababu nimekuamini, acha nikuletee sadaka, acha nikuletee sadaka, acha nikuletee sadaka, acha we. Baba zetu walitoaga sadaka kana kwamba wale mliopita kwenye matambiko mnajua. Mimi kwetu niliyashuhudia kidogo nikiwa mdogo mdogo hivi darasa la 4 la 5. Hiyo siku ni heka heka eti. Unajua ni heka heka. Sio ndogo, maana ngoma za kienyeji zitachezwa. Halafu wakati huo sisi ni Wakristo, Jumapili tunaenda kanisani. Halafu jana tumetoka kutambika. Wakisema hilo tambiko ni la kwa mzee fulani, hapatoshi. Hapatoshi. Chakula kitapikwa, pombe zitaandaliwa, ng'ombe watachinjwa. Kwetu kuna mibuyu mingi sana, na matambiko yalikuwa yanafanyikiaga kwenye mibuyu. Kwa sadaka zitabebwa, zitapelekwa kwenye mibuyu kwa ajili ya kwenda kufanyia tambiko, na ngoma zitachezwa. Kwa nini? Matendo ya kuonyesha imani kwa yule Mungu unayemwamini.
Toa sadaka yake kwa moyo. Kwa hiyo Mungu akitazama atakuona wewe, hataiona sadaka, maana umejionyesha ya kwamba unampenda kupitia sadaka yako. Kesho ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kufunga. Natamani utengeneze mazingira ya kimahusiano kati yako na Mungu unayemwamini kwa njia ya sadaka. Lakini una vitu vimekaa ndani yako na unatamani Mungu aingilie kati, aingilie kati. Nimekwambia sadaka itamfanya adui apigwe mbele ya macho yako, haijalishi ana mizizi mikubwa kiasi gani. Sadaka itaingilia kati, itabinua hiyo mizizi. Kama unatamani kesho kufanya ibada hii ya sadaka, nyanyuka, njoo uchukue bahasha yako, njoo uchukue bahasha, alafu nikwambie kinachoendelea. Njoo uchukue bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho, kwamba Mungu aingilie kati. Wapi unataka adui apigwe mbele ya macho yako kwa kiwango gani? Sogea tu. Kwa kiwango gani? Chukua bahasha kulingana na vile unasikia ndani yako. We chukua tu. Chukua tu bahasha kulingana na kile unataka Mungu afanye, kulingana na namna ambavyo nimefundisha. We chukua tu bahasha kulingana na kile unataka Mungu aingilie kati, adui apigwe mbele yako. Unataka kutengeneza mahusiano na Mungu, unataka kuonyesha imani yako kwa matendo. Mpe nafasi, mpe nafasi kwa sadaka. Nimekwambia sadaka inaonyesha upendo wako kwa Mungu. Chukua bahasha kulingana na vile unaguswa ndani ya moyo wako. Kaisemee, kaisemee Mungu, semina hii isiniache pale pale nilipokuwa jana. Mwambie Mungu, semina hii inapoisha nisibaki kama nilivyokuwa jana. Nataka jambo jipya lizaliwe kwangu. Kama imani yako kimatendo ilikuwa bado imepoa, mwambie Mungu, niongezee kiwango cha imani, niongezee kiwango cha imani, niongezee kiwango cha imani, niongezee kiwango cha imani. Onyesha matendo yako mbele za Mungu kwa sadaka. Mungu akaichukulia sadaka ya Kornelio, akasema sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Baba, nazo zimekuwa kumbukumbu. Inawezekana kabisa Mungu akaingilia kati, inawezekana. Niliongea hata juzi, hatumsemi Mungu asiyetenda. Angekuwa hatendi tungeshaacha kuhubiri. Mwambie watu mahali, mimi sio mjinga, niache kazi, niache vingi, nije nikae hapa na ubiri. No, tunamjua. Hebu imba, ninamjua aliye mwamba.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Yes. Simama juu usikae. Ninamjua.
Aliye mwamba
Simama juu. Aliye mwamba. Naomba bahasha.
ni Bwana Yesu, ninamjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa. Oh, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Yesu ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Yesu ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.
Kamata sadaka yako ya leo. Wimbo unaendelea huo huo. Njoo mtolee sadaka yako Bwana ukiwa unaimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru. Tunaenda kukutolea sadaka ya leo. Tukumbuke pia kwenye maisha yetu. Amen. Endelea, ninamjua.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Karibu toe sadaka yako ya leo.
Wana mahitaji binafsi kabisa, lolote, na unahitaji Mungu aingilie kati leo. Sogea hapa mbele nikuombee. Leo nakuombea mimi, sikuiti kukuomba. Yaani ukija hapa sitaki uombe, mimi ndo nakuombea. Si nimesema mwenyewe kama mtumishi. Bwana asifiwe. Uko hapa una mahitaji yako. Simama tu hapo. Weka mstari vizuri. Una jambo lako unataka Mungu aingilie kati. Leo nakuita ili nikuombee. Utukufu na heshima vyote vyako wewe, wastahili, wastahili. Imba utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili. Wewe mrudie utukufu, tumwambie wastahili. Akuone anavyoingilia kati. Uliacha enzi yako. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Mwimbie hivyo hivyo. Mwambie hivyo hivyo, Baba wastahili. Kwenye hilo hilo jambo lako mwambie wastahili Bwana. Funika macho yako kwa sababu Mungu wetu ni roho. Sema tena unatosha. Wewe mwambie tu Bwana anatosha. Unatosha. Unatosha. Ewe Bwana. Tena unaweza. Mwambie Baba unaweza, unaweza. Mwambie hakika unaweza, hakika unaweza. Unaweza, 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 unaweza. Maishani mwetu unaweza, uweza yote, unaweza. Jibu langu, jibu langu. Mwambie Yesu yeye ndiye jibu langu. Jiachilie kwa Bwana, yeye anajibu. Yes, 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 yes. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni jibu langu.
Wewe ni jibu langu, nalo jibu la maisha yangu.
Unalo jibu la maisha yangu. E Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, ninakutaka wewe na nguvu zako juu ya hitaji langu.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, ninakutaka na nguvu zako juu ya hitaji nakukimbilia nisiaibike.
Nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Jioni ya leo ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia
Jioni ya leo, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati,
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia huyo mtu. Sio mali yako, sio mali yako, sio mali yako. Yesu amemnunua kwa damu ya thamani.
Tunaachilia moto, moto ukapite, moto ukashuke, moto ukashuke kwenye mishipa ya damu na maji, kwenye mifupa ya nyama, ndiyo tunaangamiza, tunaangamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa moto la, kwa moto la, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ndiyo kila mifumo yote, wahudumu tafadhali, waombaji, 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 katika jina la Yesu Kristo, tunalipua kila
Enyi nguvu za giza mliokaa kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, naachilia moto, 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 naachilia moto kwenye hizo roho, naachilia moto, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu Kristo unapita leo, unapita leo, unapita leo juu ya hayo majini, hayo majini tunayalipua, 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 tunayalipua hayo majini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunalipua hayo majini, tunayalipua, tunayalipua, tunayalipua.
tunapiga katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapiga na kuangusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia moto, endelea kuomba, endelea kuomba, waombaji tafadhali, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunaruhusu moto, tunaruhusu moto, tunapitisha moto, moto la, moto la, moto la, moto la, moto la, tunawasha moto, tunawasha moto juu ya mapepo yote, juu ya mizimu yote, juu ya uchawi wote, tunapeleka moto, moto la, moto la, moto la, katika jina la Yesu.
Enyi mapepo, lipuka, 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 lipuka. Halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia, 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 halitasalia. Wewe uliyekaa kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye uchumi, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto baharini, kwenye mawe, kwenye mito, kwenye maziwa, nalipua, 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 nalipua hizo nguvu za giza, lipuka, lipuka, achia huyo mtu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mapepo peleka moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, peleka, peleka, peleka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, ndio kila kituo, kila kituo tunaiteketeza kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, katika jina la Yesu.
Hizo madhabahu za nguvu za giza, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa hayo madhabahu, pigwa kila roho, pigwa kila roho, kila roho za shetani nazipiga, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haya, kila mapepo yote lipuka, lipuka, kuanzia utosi hata miguu, kwenye mishipa ya damu na maji, tunapeleka moto, tunapeleka moto, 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 kila roho zilizotundikwa, zilizojificha kwenye hiyo mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunalipua, tunalipua hiyo mizimu, hizo madhabahu, hayo mapepo, hayo majini, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, katika jina,
Riko, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pitisha msako, pitisha msako, pitisha msako, haitasalia. Sasa nalipua roho ya mizimu, nalipua roho ya mizimu, nalipua roho ya mizimu, nalipua roho ya mizimu. Enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto juu ya roho za mizimu zilizokaa ndani yako kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto! Sasa moto unapita kwenye mawe, kwenye makaburi, njia panda, kwenye mito, kwenye milima, kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye malango ya kichawi, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu tunawalipua moto walioshikiliwa, walioshikiliwa kwenye mapango, kwenye mashimo, tunawafungua, tunawafungua kwa moto.
Riko, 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 riko,
Walioshikiliwa kwenye milima, walioshikiliwa kwenye makaburi, walioshikiliwa kwenye mito, walioshikiliwa, tunawafungua, tunapeleka moto wako hizo nafsi zilizoshikiliwa kwenye miti, kwenye mapango, kwenye mawe, kwenye maji, tunazikomboa kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, ndio, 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 moto la waka, moto la waka, moto lapita, moto lapita, tunaangamiza, tunaangamiza kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la.
riko, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa shimoni, wewe uliyekaa shimoni, Yesu Kristo anaingilia kati. Pita kwenye hiyo shimo, pita kwenye hiyo shimo, kwenye hiyo shimo. Nalipua, nalipua, nalipua hiyo shimo, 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 nalipua, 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 nalipua hiyo shimo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hautatumika, uharibifu wote, uchawi wote hautatumika kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila miungu haitatumika. Tunaachilia moto, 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 moto.
Shimo, tapika, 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 tapika shimo, shimo, tapika, tapika, tapika hiyo nafsi, tapika hiyo nafsi, tapika hiyo biashara, tapika huo uchumi, tapika hiyo ndoa. Wewe shimo uliyemeza hao watoto, tapika, tapika hao watoto, tapika hiyo biashara, tapika huo uchumi, tapika hiyo ndoa, tapika, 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 tapika vitu vya Mungu, tapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Koria kasika riki kesiko. Baba, asante kwa neema ulionipa kuomba kwa ajili ya kanisa. Nalifunika kwenye damu yako ya thamani. Walinde watoto wako, watunze na kuwazika, na wafunika kwenye damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu,
Mzigo wa kuomba, endelea tu kuomba. Waombaji na wahudumu wote, naomba mbaki.
Nasema asante, nasema, nasema, nasema.